Naam, mtazamaji, ukweli wa mambo umeweza kubainika kwamba baadhi ya zile onyo ambazo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alizitoa wakati ambapo alikuwa anaonya Wakenya dhidi ya kuweza kumpigia Rais wa sasa William Samoei Ruto kura, sasa ni kama zimeanza kutimia. Kulingana na gazeti la Taifa Leo ambayo liliweza kuchapisha siku ya leo, ambapo liliweza kufichua kwamba Rais wa zamani Uhuru Kenyatta alikuwa amewaonya Wakenya dhidi ya kuweza kumpigia Rais wa sasa William Samoei Ruto kura, na kwa hivyo sasa hali ngumu ya maisha imeanza kudhihirika, na ambapo sasa wengi wa Wakenya wameanza kulalamika wakisema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa ameonya kitambo. Na pia taarifa zinaeleza kwamba sasa wale wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya wameanza kuweza kulalamika kuhusiana na gharama ya juu ya maisha, na ambapo Uhuru alikuwa ametabiri kwamba kuna kiongozi mkubwa kutoka eneo la Mlima Kenya ambaye atakuwa anaomba kuweza kufanya mazungumzo na rais wa zamani Uhuru Kenyatta, na hilo limedhihirika wazi wakati ambapo naibu rais Rigathi Gachagua ameomba sasa kuweza kufanya mazungumzo na Uhuru Kenyatta ili kuweza kuunganisha eneo la Mlima Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya, ambapo sasa zile ahadi ambazo Uhuru alikuwa ametoa na zile onyo ambazo alikuwa amewaambia Wakenya zimeanza kuweza kutimia, kwani sasa hali ya maisha imekuwa ngumu zaidi.